Ya Loramoru eneo la Marigat katika kaunti ya Baringo Kusini bado haijulikani baada ya madarasa yake kubomolewa, hatua inayodaiwa kufanywa na maafisa wa huduma ya misitu Kenya KFS. Tukio hilo limezua mvutano huku wanafunzi wakilazimika kusomea chini ya miti. Mwanahabari wetu Winnie Ali anaarifu zaidi.
Haya ndiyo yasalia baada ya madarasa kuporomoka. Siku chache kabla ya kufunguliwa rasmi kwa shule, watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa huduma ya msitu Kenya waliivamia shule ya msingi Loramoru usiku wa manane na kubomoa madarasa, wakidai yalijengwa ndani ya eneo la msitu uliotangazwa rasmi. Kwa wakazi wa eneo hilo, ubomoaji huo umeibua maumivu ya zamani. Shule ya msingi Loramoru ilikuwa imefungwa kwa miaka 13 kutokana na changamoto za kiusalama kabla ya kujengwa upya mwaka wa 2024 kama sehemu ya juhudi za kurejesha amani na kuimarisha mahusiano kati ya jamii za Pokot na Endorois.
Shule hiyo iko na miongo nne, 40 years old since the first establishment, with the Ministry of Education code, with the TSC code. It was only re-established after the ceasefire and after the peace and tranquility that we are now enjoying in that particular area.
Mvutano uliongezeka zaidi baada ya madai kuwa maafisa hao waliwauzia viongozi wa jamii waliotaka kuianza ujenzi upya wa shule. Hali hii imewalazimu wanafunzi wa chekechea hadi darasa la 4 kuendelea na masomo chini ya mti.
Hao wakaenda kushughulikia, akanunuliwa vitu kufika katikati, kuna mtu alipiga simu ati hiyo vitu ikae kwa police station RTU. Tunataka hiyo report tujue hii ni nini ndio inaendelea kule Loramoru.
Viongozi wa jamii wameonya kuwa kunyima watoto haki ya elimu kunaweza kuhatarisha amani ya eneo hilo. Mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren ametoa wito wa mazungumzo ya dharura na kuitaka huduma ya msitu Kenya kuruhusu shule hiyo kujengwa upya ili masomo yaendelee bila usumbufu.
Ministry of Education, Forestry wakuje pamoja na waongee as community of Endorois as we pursue justice on matters forest.
Tunayo mashule na government institutions zaidi ya 1800 ambazo ziko ndani ya forest. So hii sio kitu mpya na sioni ni nini inaendelea. Na
Winnie Ali, Runinga ya TV47.